Anasema Kasongo aende, Kasongo aende, Kasongo. Nimemfinya. Analia kama panya. Eh? Si ndio? Umeona nimemsukuma mpaka amekonda. Mpaka masikio imekuwa kuu. Nimfinye nimfinye. Sasa Kasongo, nimeona ukiongea, wacha nikuambie. Wewe Kasongo, nimekuambia sisi na wewe ni kukuzuia kuiba mali ya Wakenya. Na kazi yetu ni kukuanika. Ukijaribu kuiba mali ya Kenya tunakutangaza. Sasa nimeona umekasirika vile nilitaka. Mimi nilitaka wewe ukasirike. You lose your temper. You lose your cool. You stop being presidential. Sasa Kasongo amekuja pahali nilikuwa nataka yeye. Ameteremuka chini. He is no longer presidential. Amekuwa mtu ya propaganda na fitina. Sasa haongei mambo ya barabara, haongei mambo ya maji, anaongea mambo ya wanawake, mambo ya wasichana, nani hana bibi, sijui nini. Ameteremuka pahali tulikuwa tunataka yeye. Akae hapo. Akae wapi? Sasa nimeona mpaka Kasongo amechanganyikiwa. Mambo imeandikwa na bloggers ya Mathira for 2 years. Content ya bloggers ndio anachukua kuambia Wakenya. Hiyo Kasongo, if you had a working intelligence system, they would have informed you. Hiyo propaganda unaongea leo imeongewa mwaka 2 and wananchi have ignored because it's nonsense. Sasa wewe umewacha kuwa president, umekuwa mtu ya kushare content ya bloggers. Ameteremuka chini pahali tulikuwa tunataka. Tumemtoa kuwa rais, amekuja hapa chini habari ya fitina na habari ya propaganda. Akae chini asikae chini? Afinywe asifinywe? Ahangaishwe asihangaishwe? Hii mtu amekasirika hata anashindwa kuongea. Anaongea mpaka anatoa mate. Nimemfinya, nifinye nisifinye? Nimsukume nisimsukume? So wewe Kasongo, sisi hatuwezi jibu wewe maneno ya propaganda ya social media na mambo ya ujinga. Sisi tutaongea na wewe mambo ya wizi, maneno ya Nairobi Hospital, maneno ya pipeline, maneno ya JKIA, maneno ya Fuliza, maneno ya stadium ya Talanta. Sisi we want to engage you mambo ya wizi na vile umepora Kenya, na vile uliua watoto ya Gen Z, na vile uliua watu kanisa ya Kiambaa. Those are the things we are going to engage you, not propaganda ya social media. Harambee!